Sawa. Kutoka hapo uwanja wa Amaan Complex maarufu kama Guantanamo Bay, mchezo umemalizika na dabi ya Kariakoo ni sare, kwa maana hakuna mbabe. Niko na mjumbe wa mashabiki wa TP Mazembe hapa nchini, amekuja kushuhudia dabi hiyo kisiwani Zanzibar. Nini alichokiona, lakini pia anaizungumziaje dabi? Mzee kwema?
Fresh ndugu yangu.
Uko vizuri?
Kabisa kabisa.
Tumetizama dabi, dabi imekuwa haina mbabe. Kwanza ilikuwa ni dabi ya namna gani?
Inapita vizuri, inapita vizuri, inapita vizuri sana sana sana, mpira inapita vizuri, tunashukuru Mungu, mpira inamalizika vizuri, watu wote tuko fresh, tunafurahi.
Ilikuwa mchezo wa namna gani ndani ya dakika 90?
Mpira tunacheza, Simba tunacheza, Simba tunacheza mpira. Nilikwambia mwanzoni mbele ya kuingia nini uwanjani, nikakwambia mpira leo Yanga naamini atatupika, na sisi tunasha kujiandaa, tunajiandaa, tunajiandaa, tutacheza mpira na mpira tunacheza kabisa, unaiona mpira na goli wanatukatalia goli kabisa, sio offside, ni goli kabisa, goli kabisa.
Uwanjani.
Tanzania wote, Tanzania mliona.
Kwa namna leo Simba ilikuwa bora zaidi kuliko Yanga.
Leo tuko tunamzidi kwenye percent yetu tuko juu. Tuna kuanzia mwanzo katikati hapa Yanga anapima kuchukua kwa baadaye tunachukua tena sisi paka na mwisho. Unaona goli ya mwisho Panzo anapika ile. Tunaona mpira tunacheza vizuri. Tunacheza vizuri.
Djigui Diarra amekuwa man of the match. Kwako unaizungumziaje?
Ashimwamini. Ile shamini kabisa. Ule alipasha kwa mchezaji bora ni namba 5 ule jamaa wa South Africa wa ule wa nani wa Simba ule.
Namba 5 wa Simba.
Wa Simba namba 5 ule anaweka nywele mshaina.
Rushine. Rushine The Rock.
Ndio alipasha kwa mchezaji bora.
Alistahili kuwa mchezaji bora.
Ndio alipasha kwa mchezaji bora kwa kipa shoni ya mchezaji bora yake inatokea kwa nini? Siwe. Ni sheria ya mpira wanampatia yeye. Bahati iko kwake.
Kwa namna ulivyoona Simba, nini kiongezeke, nini waboreshe?
Simba inalomba kufanya tena mazoezi. Kama tunaendelea na coach na hii mazoezi, tunaona hii mpira Simba anacheza na timu tuko nayo, tutaenda mbele. Tutaenda mbele kabisa. Tutaenda tutajiongeza tena mbele huko. Timu Simba iko na timu nzuri. Timu nzuri kabisa.
Neno lako kwa referee, umesema hapo amekunyimeni goli.
Kwa kuruhusu nini?
Referee, mwamuzi.
Referee anatuangusha. Anatuma goli. Anatuma goli kabisa. Goli kabisa, goli. So offside ni goli. Goli kabisa. Kama mnaangalia kwenye mitandao kila mtu anaona ni goli. Sasa yeye anaamua, referee hamwezi kubadilisha. Ni sheria ya mpira, yana kataa, anakataa. Hatuwezi kubadilisha wala kufanya fujo.
Sawa. Bwana, neno lako kwa mashabiki wa Simba.
Simba nafurahi. Tushikate tamaa na timu yetu. Twende na timu yetu paka mwanzo paka na mwisho. Kila kitu, kila timu kuna kalaka makosa, wakati kama makosa fulani mnatengeneza, mnasongea mbele. Kwa timu hivi tuko na timu. Leo inanifurahisha sana. 100% natoka, tunatoka draw, mimi natoka na furaha. Natoka na furaha kabisa, natoka na furaha.
Asante sana.
Karibu tena.
Merci.
Merci.